Tambua malengo yetu ni kukufanya utoke pale ulipo na kuweza kupiga hatua kifikra. Na maana nijifunze kutoka kwako na wewe uendelee kujifunza kutoka kwangu. Usichokijua mwingine anakijua, asichokijua mwingine wewe unakijua. Leo nataka niongee na wewe kuhusiana mambo manne ambayo unaweza ukamjaribisha, unaweza ukafanya kama test, unaweza ukafanya kama kumjaribisha mtu ambaye upo naye katika mahusiano. Tambua kipindi cha mahusiano, watu wengi wanaficha kile walicho, wanaonyesha vitu vizuri. Mara nyingi watu wanataka waonekane kwamba wao ni watu wazuri, watu wanaonyesha kwamba hawana makosa, watu wanataka waone kwamba wako perfect, lakini ukweli ndani yake unakuwa tofauti, kwa sababu hakuna mtu ambaye yuko perfect. Lakini kwenye mahusiano kila mtu anajitahidi afanye angalau kitu ambacho ni kizuri mbele za mtu mwingine, kitu ambacho sio kibaya. Unapojitahidi kufanya kitu kizuri, na maana unataka umfurahishe mtu mwingine. Lakini je, kile ulicho ndicho unachokionyesha? Sasa leo tunaona kwamba mwanamme anapaswa kumjaribisha kama vile mwanamke, lakini hii naongea sana upande wa mwanamme kumjaribisha mpenzi wake ama mke wake, kuona kweli kama upendo wa kweli upo, ama kweli haya mahusiano kweli yataenda mbele, ama kweli haya mahusiano yataweza kuzaa matunda. Haya mambo manne yatakusaidia. Jambo hili litakusaidia wewe kupata mahusiano mazuri. Wewe ambaye unahangaika katika mahusiano, najua umekutana na watu wengi katika mahusiano, lakini bado kuna swali ambalo unabaki unajiuliza, je, watu nilio nao ni watu sahihi kwangu? Kupitia mambo haya manne yatakusaidia kumchagua mtu wako ambaye anayekufaa. Jambo la kwanza unalotakiwa kumjaribu mwenza wako, wewe mwanamme, ina maana unamjaribisha mwanamke, unamwambia kwamba mimi nataka nitoke niende out, na najua yeye atakuuliza unatoka out unaenda na nani? Unasema naenda na watu wengine, naenda na marafiki, naenda na watu tofauti tofauti, tunaenda kufurahia maisha. Si unajua kuna wakati mtu anahitaji atoke nje, aangalie mazingira, akutane na watu wengine, kubadilishana mawazo. Hii test ya kwanza ukifanya mara ya kwanza, ukiona hakuna reaction, ujaribu mara ya pili kusema vile vile kwamba unataka utoke, lakini unatoka na marafiki, na hao marafiki wakiwemo marafiki wa kike kama vile wa kiume. Ikiwa mtu uliye naye ni mwelewa, atakaa na wewe akuambie kwamba kuna kitu ambacho kinamsumbua, kuna kitu ambacho hakielewi. Kila mara wewe unapotoka, mbona uendi na yeye? Wewe unasema unaenda na marafiki, sasa yeye unamwacha wapi? Na akiwa ni mtu ambaye sio mtu anayekufaa, sio mtu ambaye anakuja kutengeneza mahusiano ya kweli, atakuwa mtu wa kupaniki na kuhisi kwamba wewe unachokifanya kwamba unaenda na watu wengine unamsaliti. Mahusiano mazuri sio yale ya kuendeshwa sana na hisia. Tunatakiwa kweli tuwe na muda wa kuelezea hisia zetu. Tunatakiwa kuwa na muda wa kuelezea hisia zetu, lakini pia katika mahusiano tunatakiwa kuwa na akili na utu utumike ili tuweze kuwa na mahusiano ya kweli. Jambo la pili, ukiwa na mtu ambaye upo katika mahusiano naye, ili uweze kujua kweli huyu ni mtu ambaye ananifaa, jaribu kumuomba akufanyie favor yoyote kuhusiana na swala la pesa. Umchimbe mkwala ukamwambia nionyeshe pesa yako unayoipata, ama ujaribu kuunda kitu ambacho kinahitaji pesa, ina maana unahitaji msaada wa pesa kutoka kwake. Majibu ambayo atakayokupa yatadhihirisha kuwa huyu ni mtu ambaye ukipata shida anaweza akawa pamoja na wewe, ama ukipata shida anaweza akakukimbia kwa sababu anahisi yeye hawezi kukusaidia chochote, bali yeye anatakiwa awe anakuomba wewe uwe msaada kwake. Ina maana anachukulia kwamba wewe ndiye unayepaswa kumsaidia, lakini yeye hapaswi kukusaidia. Wewe ndo umemtamani, umempenda. Ina maana yeye yuko pale kwa ajili yako, lakini mengine yote unafanya wewe. Hata ukitaka kwenda out, unatakiwa wewe ugharamikie pesa yako. Hata ukitaka kufanya kumshirikisha jambo fulani, anataka wewe utumie pesa yako, lakini ya kwake haonyeshi. Na kipindi huyu mtu unapomjaribisha kwenye swala la pesa, hapo utajua na kugundua kwamba huyu ni mtu mzuri kwangu na ama sio mzuri kwangu, kwa sababu mtu ambaye hakupendi, mtu ambaye hawezi kukuvumilia ukiwa huna, unahitaji msaada kwake. Ukimuomba favor ya kitu chochote, unaomba msaada wa pesa, tambua msaada unaouomba kwake si kwamba unauhitaji, ni kitu ambacho unafanya kama test. Akikupatia ile pesa na kuchukua ile shida yako iwe ya kwake, anapambana ili wewe uweze kutoka katika shida fulani. Unaweza ukamwambia nina deni, unaweza ukamwambia nahitaji kitu fulani ambacho ni muhimu sana katika maisha yangu. Reaction yake itakupa majibu kusema kwamba huyu ni wa kweli ama sio wa kweli. Jambo la tatu, unatakiwa umjaribishe ni nini ama kumuuliza swali ni kitu gani ambacho anafikiria kuhusu marafiki zako na ndugu zako. Kuna wanawake wanapenda mahusiano. Mnapotengeneza mahusiano, anataka akujue wewe tu, hataki kuwajua wale wengine waliokufanya wewe uwe. Sasa basi, mwanamke ambaye anayekuja kwenye maisha yako anakutenganisha na marafiki zako, anakutenganisha na familia yako, kwa namna moja ama nyingine anaweza kawa mwanamke mbaya, kwa sababu anataka wewe uishi naye kama wewe, lakini wale wengine ambao ni marafiki zako, ni ndugu zako, wasipate msaada wowote kutoka kwako. Hiyo ni sign, ni ishara tosha kusema kwamba huyu anakulenga wewe, lakini hao ni wale ambao wanaitwa wazazi wako, wale wanaoitwa ndugu zako, wale wanaoitwa marafiki zako. Ukiangalia reaction yake baada ya wewe kumuuliza kuhusu ndugu zako, familia yako, marafiki zako, ni nini anachofikiria kuhusu wao, jibu atakalokupa litakuashiria kabisa huyu ni mwanamke wa kutengeneza naye maisha, ni mchumba ambaye anayepaswa kuolewa, ni mtu ambaye anajua mimi niko hapa kwa sababu nilizaliwa, mimi niko hapa kwa sababu nina marafiki, mimi niko hapa kwa sababu nategemeana na watu wengine. Jambo la nne, swali la kumuuliza lingine ni kwamba unawezaje kumwamini huyo mchumba wako? Njia ambayo utakayotumia ni kwamba unatakiwa uunde kitu kama siri. Unaweza ukamwambia kuhusu hali yako ya afya ambayo utaiunda, na ukamwambia kwamba hiyo upendagi kushare na mtu yeyote, lakini umeshare naye kwa sababu yeye ni mtu wa karibu, na asimwambie mtu yeyote. Sasa reaction yake, kwa sababu ngoja nikwambie kitu, kuna watu wanakuja katika maisha yako wanataka wakukute wewe uwe na mambo yote mazuri, lakini ungekuwa na itilafu wasingesimama kuwa upande wako. Wanataka kila kitu kwako kiwe kizuri. Kukawa muda kwamba umeingia katika changamoto, wao wanakupa mgongo. Sasa haya mambo manne yatakusaidia kujua kwamba huyu amekuja ili awe nami katika shida na raha, au amekuja tu tuwe katika raha. Kwa sababu ikiwa ni katika raha utamjua. Najua kumpima kuna njia nyingi unaweza ukamjaribisha, najua kumtest kuna njia nyingi, lakini hizi nne ambazo nimekuambia hapa ni mojawapo ambazo zitakusaidia. Ikiwa umemwambia siri yako ambayo umeiunda, na ile siri ikamfanya hata kama alikuwa motomoto anakuwa baridi, na ukamwambia kwamba usiongee na mtu, ukaikuta kwamba ile siri amemwambia rafiki yake, amemwambia mtu wake wa karibu na yeye, huyo sio mwanamke ambaye anayekufaa. Ikiwa bado hujasubscribe, ikiwa bado huja like, ikiwa bado huja comment, ikiwa bado huja share, fanya hivyo kwa ajili ya kusupport. Endelea.